Hello ndugu zangu wa Tanzania, habari zenu? Naamini kila mmoja yuko poa sana. Sasa nimekuja hapa kuzungumzia swala la changamoto ya maji kwenye taifa letu. Lakini kabla sijalizungumzia kwa undani na wapi tunafeli, kuna watu wamenitafuta private, wanasikitishwa, wanaumizwa na comment za matusi ambazo watu wanatukana wakati wa mijadala yetu hapa YouTube. Sasa nadhani wao walihisi kwamba ninafadhaika sana kwenye matusi hayo, lakini sasa nataka niwaweke vizuri. Nitaanza na hawa watu wa matusi. Mashabiki zangu wote ambao mmesubscribe channel hii, ninaamini ni watu smart sana. Na niliwahi kuambia kwamba mimi nilizaliwa kwa ajili ya watu wenye akili, ndio maana watu wachache sana wananielewa. Umeelewa? Sasa kwa mtu ambaye amesubscribe channel hii anaweza akawa kwanza anajua kwamba hii ni Nkobe TV, hilo moja, ikiwa ina maana ya mkusanyiko wa vitu vingi vingi. Na pale nimeandika, nadhani kwa mtu anayefuatilia, nimeandika vitu ambavyo vinapatikana pale. Shughuli yangu kubwa mimi ni mwandishi wa script, naandika story, nafanya filamu. Kwa hiyo ukiangalia playlist ya video nyingi zinazotoka zote ni playlist, ziko kwenye playlist ya uchaguzi 2025, kwa maana ya kwamba inazungumzia masuala ya kijamii kwenye playlist hiyo. Siku zikija kupanda filamu kutakuwa na playlist ya filamu na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ni TV na mchanganyiko, itazungumzia mambo ya kijamii na vitu kama hivyo. Sasa kwenye vitu kama hivi huwezi ukakosa matusi, kwa sababu kuna watoto ambao walizaliwa na wazazi wasio na hekima. Yaani mzazi mwenyewe alizaliwa na wazazi wapuuzi na yeye akaja akazaa mpuuzi. Sasa huwezi ukapata matunda yoyote hapa zaidi ya matusi. Mtu yoyote ambaye ana comment matusi mtandaoni, akili yake inawaza matusi, haina fikra nyingine. Na ukiongea kitu ambacho hakijamtukana mtu awaye yoyote, ukaona mtu amereact kutukana, ujue umeubaka ubongo wake kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kama wewe una akili timamu, hupaswi kumchukia. Unapaswa kucheka tu ukiona ile comment, na ikiwezekana dhihaki pale kwenye comment, kwa sababu katumia email yake anaamini sura haionekani, lakini ni matumizi mabaya ya ubongo. Kwa hiyo msiwahukumu. Na ningeomba watu ambao wamesubscribe hapa, mnavyokuwa mnaingia kwenye comment, labda unaweka comment yako na vitu kama hivyo, usijibizane na comment wale, acheni tu. Nikijisikia mtu kumjibu pale kwenye comment nitamjibu mwenyewe, wasiwagafirishe mioyo. Hata mimi bwana mpaka nafika umri huu sijawahi kupigana hata na mtu ngumi. Kwa nini? Kwa sababu huwa nikimgundua huyu ni mpumbafu na mpuuza. Na imenifanya niishi umri mrefu sana bila kuwahi kupigana. Kwa sababu hakuna maana ya kumuona huyu ni kichaa alafu ukaenda kupambana na kichaa. Hapana, kwa sababu hekima haitufundishi hivyo. Kwa hiyo ninawaruhusu sana ambao mlifundishwa na wazazi wenu kutukana watu ovyo ovyo, tukaneni tu hapo kwenye comment. Ruksa kabisa. Kwa sababu nimewahi kuambia mtandao una uwezo wa kutafsiri vitu kwenye maisha yako. Itatafsiri uwezo wako mkubwa wa kufikiri, au mtandao utatafsiri upuuzi kiasi gani upo kwenye kichwa chako. Watu wenye akili timamu, ukikuta mwenzako amepiga hoja na wewe nenda kwenye hoja. Hao ni watu upande wa matusi. Kwa mtu mmoja alicomment pale, niliona na yeye anasema, wewe unatafuta zako subscribe. Hujakosea, natafuta kweli subscribe. Unaona? Ndio maana huwa ninawaomba msubscribe. Kwa nini? Kwa sababu subscribe watakapokuwa wengi tutakuwa na kijiji kikubwa ambacho kitaelimisha. Ile elimu ambayo ninaifundisha hapa, wakiibeba watu 10,000 wakaenda kuwasimulia ndugu zao mmoja mmoja, tayari tuna watu 20,000 watakao kuwa wanajitambua na kujua nini tunahitaji kwenye harakati tunazozitafuta. Lakini pia kuna siku watakuta filamu bora wataangalia, na komenti zao kama zitakuja kuniingizia kipato ni jambo la heri. Sijapata hela kwa kuiba au kwa kudhulumu au kwa kutoa damu kama viongozi wenu ili wabaki madarakani. Umeelewa? Kuna ubaya ndugu zangu, mtaniambia kwenye comment. Kuna ubaya ndugu zangu kwa nyie ku subscribe, mka comment, ndugu yenu nikapata chochote kitu. Hakuna ubaya hapo. Ubaya ni kushika silaha ukapasua vichwa vya wenzako ili usalie madarakani. Hiyo ndio kitu kibaya. Mbona hamkemei hivyo, mnakuja kukemea mazungumzo haya? Sasa tutoke hapa turudi kwenye pointi ya maji. Kwa aliyepita kwenye Nani ya miradi yayo atakuwa ameona kwamba maji, tatizo la maji kwenye jiji la Dar es Salaam kule ni kwa sababu ya kuchelewa kwa mvua. Hapa ndipo mtakuja kugundua hao mnaowatetea na kutudhihaki sisi huku mitandaoni ni wenda wazimu kwa kiasi gani. Tanzania ni moja kati ya nchi zenye dhahabu nyingi duniani. Tuna Tanzanite, tuna shaba, tuna nini, tuna kila aina ya madini unayoyajua wewe. Tupo nayo sisi mpaka mengine yasiyopatikana duniani kote. Weka kituo hapo. Dubai walikuwa na jangwa tu. Nchi nzima jangwa. Lakini hawajawahi kukaa kumpigia kelele Mungu, kumwambia Mungu mbona mvua haijanyesha, tunakosa maji. Waliamini Mungu ametupa akili, mikono na miguu, tunatakiwa tutafakari. Wakafunga mitambo ya kuondoa kuchakata maji ya baharini, iondolewe chumvi kwenye maji ya bahari, wapate maji matamu ya kutumia. Na hiyo bahari Mungu hakutunyima, tunayo. Madini ambayo tunaweza tukauza tukapata hiyo mitambo, tunayo. Hao Dubai wametuzidi nini? Sisi toka sasa hivi tunakaribia miaka zaidi ya 60 na uchafu ya uhuru. Tuna madini, tuna takataka zote, tumeshindwa kufunga hata mitambo ya kuondoa chumvi kwenye maji tupate maji matamu ya kulisha Dar es Salaam. Mpaka mnapiga magoti kumpigia kelele Mungu, kumwambia Mungu, mvua, tunakosa maji Dar es Salaam kwa sababu ya kuchelewa kwa mvua, afu mnaweka kwenye mitandao. Tukiongea vitu kama hivi, kuna mtu anakuja hapa anatukana, shoga wewe, sijui ni nini. Shoga eh? Njoo. Kama unahisi huyu unayemuona ni shoga, njoo. Niambie nikupe location, nikuoneshe wanaume nilokuwepo nao. Unajua mtu mwenye tabia hizo huwa anaishi akiwaza hivyo. Kwa hiyo mimi ndugu zangu msikwazike kwa watu wanaotukana, wanaoponda hapo, waache wadhihaki. Hamwezi mkawa na taifa la watu zaidi ya milioni 70 na ngapi msiwe na manyumbu, mazomboko. Na hapa tu kwenye video ya leo tena mtayaona hapo chini yanatukana. Kwa hiyo msiwaze, mimi kwanza napenda sana kuona komenti zao kwa sababu inanisaidia hata kujua kwamba bado tuna mazomboko wangapi kwenye taifa letu. Okay. Niwaambieni tu kitu kimoja kwamba tuendelee kusubscribe. Tuendelee kusubscribe. Mada ni nyingi, vitu ni vingi, tuendelee kuelimishana na sasa hivi siku sio nyingi nitarudi na mada zile za zamani nilikuwa nazifanya Instagram na TikTok za kijamii, kufanya maelekezo ya watoto, uzao wetu, kwa nini vijana wetu sasa hivi nidhamu zinakuwa hakuna, tunaferi wapi wazazi wa sasa hivi. Na ni mada ambazo ninazizungumzia kwa sababu mimi mwenyewe ni baba wa watoto wanne. Unaona? Kwa hivyo ninajua kitu gani nazungumza. Naamini tutazungumza mengi kuhusiana na mustakabali wa watoto wetu siku za usoni. Kwa hiyo tuendelee kusubscribe, tujifunze vitu vingi. Mungu awabariki sana ndugu zangu, tunaendelea kusubscribe, lakini labda nimalize kwa kusema mwambieni amani aijie nchi yake. Maana anatajwa sana alafu haonekani. Mungu awabariki, Mungu awalinde wa Tanzania wote. Tulikuwa na makosa zamani, tunaimba nyimbo Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki viongozi wake. Mungu kweli kawabariki viongozi na hatimaye imekuwa shida, baraka zimekithiri. Okay, muwe na weekend njema. Asanteni sana.